Tumepokea furaha kwa sababu kusamehewa ni kitu cha mshtuko, unajua. Tumepokea kwa furaha. Kwanza Mheshimiwa Rais alinisamehe kule. Nimekuja kutoa shukrani yangu ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuja kumpa shukrani na kumuomba aniruhusu sasa kuanza kufanya kazi hapa. Kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa, na mimi lazima nifanye kazi. Kwa sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani. Lakini kuanzia sasa hivi hapa niko free kufanya kazi. Mimi bado ni artist, mimi ni msanii, bado tutafanya sanaa tu. Iwe sanaa ya kumtukuza Mungu, iwe sanaa ya jukwani, yote bado itakuwa ni sanaa tu. Sasa tusubiri wakati ukifika, tutatangaza sanaa gani nitakuwa nitafanya. Sijui nikueleze namna gani, najisikia kuna kitu ndani yangu kina ni furaha kupitiliza tuseme.
Tulichokuwa tunakitamani au tulichokuwa tunakihitaji leo tumekitimiza, kwamba tulihitaji kumwona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho Mungu alimtumia kukitenda. Then baada hapo tuweze kupata ile fursa ya kuanza kutenda kazi, na tumeipata hiyo fursa. Kwa hiyo kinachofuata ni tutatangaza sasa, kwa sababu tayari tumeshapewa ile go ahead ya kufanya kazi. Kwa hiyo baada hapa tunarudi, kuna vitu tunaenda kuviweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lini tutaanza nitazungumza. Tulichokuwa tunakihitaji ndio hichi tumekifanikisha, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekifanya. Baada hapa tunakwenda kukaa na kuweza kupanga sasa mikakati kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hii nitaizungumza kwa muda mchache, siku chache mbele nitazungumza.
Tulipokea kwa furaha sana, siwezi kuelezea, lakini furaha ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka wengi tulilia sana, tulilia kwa furaha. Tumejisikia vizuri sana kukutana na Mheshimiwa Rais, amekuwa kama baba. Tumemwelezea ambayo tulikuwa tumekuja nayo kwa kushukuru, na ametupa go ahead kwamba tuanze kufanya kazi kwa sababu awamu ya sasa ni kazi tu. Kwa hiyo watu wategemee kwamba muda sio mrefu watapata vitu vizuri. Vitu vizuri vinakuja, nyimbo mpya, watafurahi naamini. Tumekuja kuikomboa, tumekuja kuukomboa mziki wa dance. Maana naona kama kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Sasa tumerudi kuukomboa mziki wetu.
Basi mimi nawashukuru kwa, unajua hata kule kushukuru tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Mimi sikutegemea kama mtakuja kuniona kunishukuru. Niliyoyafanya haya si mimi bali ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Shukrani nyingi zimwendee Mwenyezi Mungu aliyetuumba na ndiyo mwenye jukumu kubwa la kusamehe. Sisi binadamu hatuwezi tukasimama badala ya Mwenyezi Mungu. Niseme tu nimetimiza wajibu wangu, lakini nashukuru kwamba mmeamua kuishi maisha mapya ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Mimi nawatakia tu maisha mema ninyi pamoja na wale wengine wote waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, wale 61. Maisha yetu sisi ya binadamu ni ya kupita, yana kuanguka na kusimama. Kwa hiyo endeleeni kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu, mkafanye kazi. Ni mategemeo yangu nitaona sasa hivi magita ya kiunguruma. Mkifanya kazi kwa ajili ya riziki yenu, mkafanye kazi.
Hapa kazi tu.
Haya, asante. Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Seya wa mi valoro, seya, seya wako wako, kipenzi changu, hata mvua ikinyesha ngoro, seya wa, lazima tutoke leo, penzi wangu seya, tuoneshe mapenzi yetu ya ukweli seya, wale wabaya wetu wabaki na aibu.
Asante kwa afya ambazo umetujalia, uzima ambao umetupa. Nasi tunakushukuru Baba, tunamwombea Mheshimiwa Rais, uendelee kumlinda, uendelee kumtunza na kumwepusha na kila kusudio baya la yule mwovu shetani. Asante Mungu kwa kuwa uzima wako uko ndani yake, maisha yako yenye uzima yako ndani yake, mafanikio na ustawi katika kila eneo. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa wema na uaminifu wako kwa uko pamoja nasi ukitu.
Linda siku zote, ukiendelea kumlinda Mheshimiwa Rais, ukimtia ujasiri, ukimpa hekima na maarifa kwa jukumu zito ambalo analo kwa ajili ya kuliongoza taifa la Tanzania. Lakini kwa nguvu zako, kwa uweza wako, wewe unaweza. Asante Baba, tunakushukuru kwa kuwa ukuu na nguvu ni wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba nikiamini. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usituache katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.